Tuweze kupewa hekima na ufunuo katika kumjua Kristo. Huyu Kristo ni siri. Kristo mwenyewe ni siri. Ni siri iliyofichika katika macho ya watu ambao wamekataa kumjua ni nani, wamekosa kumwamini. So hawaelewi Kristo ni nani. Kuweza kufunuliwa hii siri imekuwa kitu ngumu kwao. Hawatambui Kristo ni nani na anahitaji nini katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Na narudi hapo nyuma. Ndio uweze kutambua vizuri, au ndio Mungu akupe hiyo hekima, akupe huo ufunuo wa kuweza kumjua Kristo ni nani katika maisha yako. Mungu ni nani? Ni lazima uwe mtu wa kuomba. Ni lazima uwe mtu wa kuomba. Sasa nitumie mfano wa Paul. Paul jana tukitoka Machakos tukifika hivi alinikaribia akasema sasa wacha tupige story. Alafu hiyo story haikuwa story, alikuwa ananiuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali moja aliniuliza, so naomba nitoe kama mfano. Aliniuliza, so kulingana na vile sisi wa Kristo tuko na vile Yesu aliishi, inatupasa tuwe kama Yesu, inatupasa tumfuate Yesu, yaani tuishi vile Yesu aliishi, ama inatupasa tufanye nini? Unaelewa aje? Vile Yesu aliishi na vile wewe unaishi, inakupasa uwe vipi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua sihubiri, ninafundisha. So nikifundisha kuna maswali. Inakupasa ukue vipi? Nasikia watu wanaongea na chini chini. Unajua Kristo aliishi akiwa ni mwili wa mwanadamu, yaani ni Mungu akiwa ndani ya mwili wa mwanadamu. So hakuishi ati yeye ni mwanadamu, alikuwa tu ni Mungu ndani ya mwili. Lakini alikuwa anatuonyesha vile ambavyo tunaweza tukaishi kama Wakristo tukimfuata. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima utazame Yesu hapa alikuwa anaendaje. Yesu alisemwa, Yesu alidharauliwa akakataliwa. Lakini kuna mambo alikuwa anafanya. Yeye hakuwa anajibishana na watu. Akisemwa alikuwa anaachana na wao. Akidharauliwa yeye hakuwa ana focus na wanaomdharau. Bwana Yesu asifiwe. So inamaanisha kwamba kuna mambo ambayo tunamtazamia yeye vile alikuwa akiyafanya. Vile alikuwa anashinda majaribu, alikuwa anashinda vipi? Kuna wakati mwingine watu walikuwa wanamuuliza maswali, anasema ni wewe umesema. Si ati ni wewe, ni hivyo, ni wewe umesema. So Mkristo haipaswi uwe na maneno mengi. Mkristo haipaswi uwe mtu wa kukasirika sana. Anayekukasirisha wachana na yeye ukasonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. So ili ya kwamba kuna vitabu ni vingi, lakini naona wachache wako na vitabu au wanaweza wakaandika. Hizo siri tunaweza angalia kidogo tu, baadhi ya vitabu kama viwili, vitabu viwili vitatu. Hizo siri zinakaa aje, zinafunuliwa watu wenye wanakaa aje, alafu tuangalie hizo siri katika vipengele viwili tu kwa leo. Siri ya kwanza, Kristo na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tutaangalia leo. Alafu siri ya pili, Kristo kuwa ni Mungu katika ulimwengu. Yaani Yesu Kristo akiwa Mungu. Ni siri ilifichwa. Watu walimuona Yesu akiwa tu kama mwanadamu wakamfanyia mambo venye walitaka, lakini kumbe alikuwa Mungu. So tutajua leo. So naomba msomaji utaenda kwa haraka sana. Kwa haraka sana. Kumbukumbu la Torati 29:29. Kumbukumbu la Torati mlango wa 29 mstari wa 29. Inabidi ukuwe chap chap ama msome wawili. 29:29. Yaani tunaangalia kuna mambo yenye Mungu alikuwa ameficha watu. So Tunaangalia tu mifano, alafu tuanze kuangalia siri ya Kristo na kanisa. Yaani Kristo alichukua kanisa vipi? Alafu Kristo yeye akiwa Mungu, yaani alikuwaje Mungu na ni mwana wa Mungu? Naomba tusome hiyo.
29 inasema, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu,
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu,
lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi.
lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi. Kaa tu chini, kaa tu chini. Sasa ukikaa, fungua Mathayo. Fungua Mathayo 13:10. Hapa Musa anasema mambo ya siri ni ya Mungu, lakini sisi tunapaswa kuyajua tu yale ambayo tumefunuliwa. Kumbuka hapa, hii ni Agano la Kale. Hii Agano la Kale, wana wa Israeli kuna mambo walikuwa wamefichwa. Kama ni Mungu kuwaongelesha, alikuwa anaongelesha kupitia kwa Musa pekee. Ni Musa alikuwa anaongea na Mungu. Kwa maana kuna wakati Mungu aliongelesha umati, watu wote, lakini ile njia ambayo Mungu alikuwa anaongelesha, wakaona sisi hapa tunakufa. Wakamwambia Musa, hapana, ambia Mungu akuongeleshe wewe, tutasikia. Bwana Yesu asifiwe. So ikawa ni siri baina ya Mungu na Musa. Musa alikuwa anaambiwa tu kila ameambiwa, anakuja kusema kwa watu. Sasa Agano la Kale, Yesu kuna mfano akakuja akatoa mfano wa mbegu. Vile mbegu ilianguka katika njia, katika mwamba, katika miiba na katika udongo ulio mzuri. Aliposema, naweza sema kwamba walikuwa watu wengi kama vile mko hivi. Aliposema huo mfano, akamaliza, maandiko yanasema akaenda pembeni. Yaani ina maana aliwaondokea. Alipoketi kule, waliomwendea walikuwa wanafunzi peke yao 12. So Mathayo 13:10. So
13:10 inasema, wakaja wanafunzi wakamwambia,
wakati wanafunzi baada ya Yesu kuondoka,
kwa nini wasema nao kwa mifano?
wakamuuliza Yesu, kwa nini umesema nao? Hawa ni wanafunzi wanauliza Yesu, kwa nini umesema nao kwa mfano? Nao ni akina nani? Wale makutano, wale watu ambao walikuwa wengi. Yesu alisema nao kwa mfano na hakuambia maana ya ule mfano. Yeye akaenda akaketi pembeni. So wanafunzi wakamsongea Yesu, wakamuuliza, mbona umesema nao kwa mfano? So mstari wa 11.
11 inasema, akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbingu.
Yesu akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Anaambia akina nani? Wanafunzi. Kwa nini wamejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu? Ni kwa sababu wako karibu na Kristo. Lakini makutano wako mbali na Kristo. Yaani watu wa ulimwengu hawakutaka kujua maana hii mfano ni nini. Hawakutaka kujua huyu Yesu amesema hivi kwa nini. Hawakutaka kujua ni kwa nini amesema nao katika njia ya mfano pasipo kuwapa maana ile mfano. Alipomaliza mfano tu kwamba mbegu ilianguka katika barabara ikachukuliwa na ndege, ingine katika mwamba, kwa sababu ya kukosa ile udongo haikumea. Ile iliyoanguka katika miiba ndiyo ilimea, lakini ilizuilika na ile miiba. Ile iliyoanguka katika udongo mzuri ilimea ikazaa. Bwana Yesu asifiwe. Ikazaa 30, 60 na 100. Halafu yeye akaenda. Hiyo kitu ilisumbua wanafunzi wake, ikabidi waende wamuulize, ni kwa nini unasema nao kwa mifano? Hiyo kitu hata leo hiyo wanasema tu ukweli, na hiyo chance ni wanapeana free chance ya kwamba Mungu ametuweka hapo kwa sababu yenu. Yaani Mungu ametuweka ili ya kwamba muweze kujua mambo kupitia kwetu. Lakini hakuna Mkristo ataamka aende kwa mchungaji amwambie, pastor, leo umehubiri, Lakini sijaelewa ulikuwa unazungumzia nini. Mkristo akimwendea pastor, mimi mke wangu ananisumbua, mimi mume wangu ananisumbua, kazi inanisumbua, sijui nini, yani vitu zako. Lakini hiyo injili ambayo umeipokea ndio hujaielewa, lakini hautamani kuijua. Hautamani Mungu akupe ufahamu. Hautamani. Paulo amesema awape hekima na ufunuo. Atakupa vipi kama hautafuti? Bwana Yesu asifiwe. So Yesu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Maliza kusoma. Hujamaliza?
Akawajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa.
Bali wao hawakujaliwa. Ukisoma ingine, baadhi ingine inasema bali walio nje ni kama mfano. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walio karibu na Kristo. Jana usiku nimesema kwamba yeye alisema tukikaa ndani yake naye akikaa ndani yetu. Haleluya. So na leo anasema wale ambao wako karibu na mimi wamejaliwa kuzijua hizo siri, lakini walio nje, wale ambao wamekataa kumwamini, wale ambao wamekataa kumfuata, wale ambao wamesema hapana, sisi hatumtaki Kristo, kwao ni mfano, na hakika hakuna kitu unaweza ukatambua. Unaweza kuwa umeketi hapa, leo umeketi chini, unakuja kwa kanisa kwa sababu kuna mambo tu yanakusumbua. Ndoa inakusumbua, kazi, hauna pesa, hauna nini, watoto wanakusumbua. So unaamua kuja kanisani, pastor akuombee mambo yako yawe sawa. Hiyo ni sawa, hivyo vitu vinafanyika. Lakini je, uhusiano wako na Mungu, uhusiano wako na Mungu uko vipi?